Ili tuweze ku review sasa kile ambacho Mungu ametuandalia katika madhabahu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tufunike macho kwa muda ili tuweze kumwomba Mungu. Funike macho kidogo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya muda huu na wakati huu. Asante kwa ajili ya watu hawa na wageni hawa ambao Mungu wote tumejumuika nao siku ya leo, tuko pamoja nao. Asante kwa ajili ya neema yako na nguvu zako, ninakutukuza, ninakusifu, ninakuabudu Bwana. Ninajua kila mmoja utasema naye baada ya ibada hii na kuendelea kumpa nguvu katika ulimwengu wa roho ili azidi kusonga mbele. Asante maana wewe ni mwema kwa wamama na wababa na watoto. Asante maana watosha, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tatumia dakika chache sana kuweza kusema neno la Mungu. Kwanza nitoe shukrani kwa wageni wote ambao wametufikia, ambao pia mtakuwa pamoja na mimi. Kuna wengine kanisa hamwafahamu, mimi nawafahamu. Kuna wengine tulikuwa tukiwasiliana kwenye simu. Kwa mfano binti yetu alitoka Temeke. Mimi wakati nimekwenda kuhubiri Injili sehemu moja kwa Waruguru wanapaita Mgeta, unaingia ndani kidogo Chenzema, ndipo nilipokutana na binti huyu. Haleluya. Katika kuhubiri pale, bahati nzuri alipokuja huku chuoni wanafunzi wanabanwa na nini, kwa hiyo leo Mungu amemsaidia ameweza kufika. Kwa hiyo naamini kwamba ni neema ya Mungu. Pia tunashukuru kwa binti yetu Eliza. Kwanza mimi anaposema kwamba ana mwaka wa mwisho, ni mwaka wa mwisho mama? Anaenda kumaliza. Haleluya. Huyu binti ni neema za Mungu. Haleluya. Ilikuwa inatakiwa asisome kabisa, kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho anakuja hapa kanisa letu lilikuwa pale tumeweka turubai juu. Haleluya. Na alifika hatua kwamba shetani alisimamisha kabisa kila kitu kwa sababu alikosa msaada. Kwa hiyo ilibidi arudi nyumbani. Lakini mimi nikasema tutaomba. Haleluya. Na kweli tukaomba. Tulipoomba Mungu akajibu kwa kishindo. Amen. Akapata fedha na anasoma na mpaka sasa hivi anaenda kumaliza chuo. Haleluya. Kwa hiyo vile vile tuna kijana wetu hapa, watu wanamfahamu, anawasalimia sana, anaitwa Nadhiri, yuko Morogoro, yuko chuoni na yeye alikuwa ni mwalimu hapa wa Sunday school. Na yeye tulianza naye tukapambana, alishakataa shule. Nafikiri mchungaji msaidizi anajua. Lakini tulipambana kama kanisa mpaka roho ya kukataa shule ikamwacha. Akasoma na akafaulu, japokuwa dakika za mwisho, lakini alifaulu kwa maombi na mkiki mkiki. Na sasa hivi yuko chuo naye anasoma masomo ya uhasibu. Haleluya. Kwa hiyo jamani, kanisa sifa yake moja ni kuzaa. Na sisi tunakiri kwamba tunazaa. Haleluya.
Amen.
Na wengine ambao hatuko nao wako mikoani, lakini hawa pia ni wa kwetu. Kama siku tukisema kwamba waje wote, basi kwa kumbukumbu zangu hatuwezi kutosha. Haleluya. Lakini sisi tuendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu ndio maana mimi nasema kwamba injili bwana ni kuhubiri tu, ni kupanda, tutavuna kwa wakati wake. Haleluya. Kwa wewe uliyefika hapa usiwe na wasiwasi, hili ni kanisa la Pentekoste linahubiri injili ya Yesu. Hatuna kitu kingine tofauti na injili. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa hapa kuwa na amani. Ni mahali ambapo Mungu mwenyewe, unajua kusukumwa kuja. Kwa mfano mama huyu nimemsikiza ushuhuda wake, amekuja zaidi ya mara moja. Wakati mimi nakuja kanisa limefungwa. Unajua ni Roho Mtakatifu alikuwa anaendelea tu kumsukuma aje wapi kanisani. Haleluya. Si kwa akili yake, lakini anakuta tu kuna msukumo. Kwa sababu hapa sisi tuna makanisa pia mengine yamezunguka. Lakini Mungu anapoamua uwe sehemu fulani, basi wewe ni kutii tu. Kwa sababu huwezi jua kule kuna nini ambacho unaweza ukipata. Tunaelewana kanisa? Na Mungu huyu huyu anamleta mtu kwa kusudi. Ndio maana nasemaga nyinyi wote mlioletwa hapa, hamkuletwa hapa mkae tu milele. Yaani kwa watu mnakuja tu mnapiga pambio mnarudi. No. Mungu amewaleta, kuna kitu mkipate. Badala ya hapo mkamtumikie Mungu. Haleluya. Mchungaji anayeng'ang'ania watu, huyu si mchungaji. Kile lazima ang'ang'ania wachanga wakue kwanza, alafu awaachie wakatoe faida kwa Mungu mwenyewe. Na ndio maana mimi wengi sana hapa tumefanya nini? Tumewaachia. Wengine tumewaachia kwa sababu za kitumishi, wengine walishindwa kuendelea na safari tulionayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe uliokuwa hapa, Mungu kuna kitu anataka kuweke sawa kidogo, then utaifanya kazi ya Mungu. Kila mmoja ni kiungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Yaani kila mmoja hapa ndani kwenye moyo wake ana kitu ambacho Mungu amekiweka. Haijalishi mchungaji kishakiona au hakijaonekana, lakini kimo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatafuta mahali ambapo anaweza akakilea kile kitu kilichokuwa ndani ya nani? Ndani ya mtu. Wapendwa, tuko sawa? Kwa hiyo wewe ni mtumishi. Hebu sema mimi ni mtumishi. Rudia tena, mimi ni mtumishi. Hey, una kitu ambacho Mungu amekiweka. Utumishi sio kushauti kwa makundi ya watu na no. Ukishaokoka tu katika zile huduma tano, moja inaingia inafuatana pia na karama za Roho Mtakatifu. Sasa karama zina tabia ya kuwahi kuonekana. Haleluya. Lakini huduma iko pale pale. Tunaelewana wapendwa? Kwa sababu karama za Roho Mtakatifu Roho huziachia kulingana na uhitaji wa wakati huo. Kwa anaweza akachagua fulani au mtu fulani, lakini huduma ina take time kidogo kuweza kulelewa na kukomaa. Kwa hiyo wengi mna huduma na Roho Mtakatifu amewapa nini? Karama. Isipokuwa usipompata mchungaji wa kukumulika ukajiona kwamba mimi nina huduma, huwezi kwenda mbele, utakwama tu. Sasa sisi kazi yetu ni kukumulika wewe ujijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine hapo wanasema haleluya, ndio nimeokoka. Nakwambia hivi, hata kama umeokoka wewe ni mtumishi wa Mungu. Hakuna Mungu alichagua makundi akasema huyu aendelee tu kwa hivi hivi. No, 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 no. Biblia inasema kwamba tunakuwa kutoka utukufu hadi utukufu, mamlaka hadi mamlaka, tunaenda hivi. Haleluya. Kwa hiyo vingine hivi, uzee wa kanisa, ushemasi, unani ni madaraja ya kanisa, lakini huduma ya Mungu iko. Na ndio maana wanazungumza hivyo kanisani, wewe una huduma kanisani, una huduma gani? Ah, unajua kanisani bwana, mimi ni shemasi. Sawa, wewe ni shemasi, lakini kuna zaidi ya ushemasi uko ndani. Haleluya. Ushemasi ni kipimo cha unyenyekevu, ili kile kilichokuwa ndani kiweze kukua. Ukiweka kiburi, hata kile cha ndani hakiwezi kwenda. Haleluya. Kwa hiyo samahani kwa kuwajulisha hayo, lakini nataka mtambue kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu. Hata kama sasa hivi unaumwa, hata kama mwaka jana ulilipuka mapepo, hiyo wewe sio kazi yako. Tatizo tunaishi hatujitambui. Haleluya. Ndio maana kuna wengine wana imani za hovyo, wakija kutuchota tunaenda kwa sababu hatujijui kama sisi ni watumishi wa Mungu. Tunatakiwa kutetea mwili wa Kristo kwa nguvu zote, kwenye imani ile uthabiti. Unajua, kwa sababu uongo. Sasa nitafanyaje bwana? Unajua Mungu mwenyewe amewaandikia, anasema anawajua walio wake. Wewe unatafsiri neno vibaya. Kuna watu wanatafsiri neno vibaya. Asiyefanya kazi na asiye. Biblia imeandikwa hivi. Haleluya. Biblia imeandikwa asiyetaka kufanya kazi na asifanye nini? Asile. Kuna watu wanataka kazi hawapati. Sasa unasema asile. Haleluya. Kwa hiyo usitafsiri neno vibaya. Neno la Mungu linaua alafu linauisha. Ndio maana wamewekwa walimu wa kufundisha nini? Neno la Mungu. Ukifanya mistake naweza nikakupa shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hayo, nataka nitoe taarifa ya kanisa. Kanisa hili lilianza mchakato wa kujitegemea kwenye Injili, kwa maana ya kuanza process za usajili wa kanisa. Si kwamba tulikuwa hatujasajiliwa, tulikuwa tumesajiliwa, ila kwa maono tulionayo tuliamua kujitegemea. Haleluya. Kwa hiyo tulianza process, tukatembelewa na serikali na mamlaka mbalimbali, na mpaka sasa hivi document ziko Dodoma wizarani. Amen. Namshukuru Mungu, juzi wamejibu maombi yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninayo barua hapa, nafikiri nitaisoma baadaye kwa viongozi ya kanisa. Kwa sasa hivi tuna uwezo wa kuendelea na kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Nilisema siku moja kwamba si kwamba si tuna akili au tuna hela sana hapa.
Kwa udogo huu tumemlipa mwanasheria 90% ya pesa, imebakia 10%. 10% ni kama 100,000 hivi. Haleluya. Hatujakopa pesa benki wala nini, kwa udogo huu, kwa sababu kila mtu aliyeko hapa ana uchungu na kazi ya nani jamani? Na kazi ya Mungu. Nikasema hivi, hii kazi sio ya mchungaji Peter, ni kazi yetu. Haleluya. Ukibeba kwamba kanisa la mchungaji Peter, nakwambia hivi, utakosa baraka nyingi sana. Beba kwamba kanisa langu. Mtu akikuuliza hivyo unasali wapi, mwambie kanisa langu liko sehemu fulani. Usianze, oh, kanisa la mchungaji liko unapita kushoto. No, sema langu. Haleluya. Hebu sema kanisa langu. Sema tena kanisa langu. Hata wewe mgeni uliokuja hapa kuanzia leo hili ni kanisa lako.
Amen.
Haleluya. Acha kujiweka mbali, acha kujiwekea matabaka. Hii ni kazi ya Mungu bwana, sio kazi ya mchungaji Peter. Haleluya. Haleluya. Fanya kwa moyo, fanya kwa bidii, jitoe, jitume kwenye kazi ya Mungu na Mungu atakubariki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. La tatu, kila Jumamosi tuna maombi ya kufunga na kuomba kuanzia saa 1 mpaka saa 12 jioni. Nakumbusha, uwe mkoani, uwe Dar es Salaam, uwe kokote, kila Jumamosi ni maombi ya kufunga na kuomba masaa 12 kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa ambao hamjasikia, msikie sasa. Amen. Kwa hiyo ikifika Jumamosi funga. Bwana, namshukuru Daudi hapa alisema yeye na mke wake wana ratiba ya kufunga.